Kwingineko, spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi anatarajiwa kutawazwa rasmi kuwa msemaji wa eneo la Mlima Kenya kwenye hafla itakayoandaliwa na wazee wa jamii ya GEMA siku ya Jumamosi. Muturi atafanyiwa tambiko hilo la kipekee katika madhabahu ya jamii ya Agikuyu, kaunti ya Murang'a. Moses Waweru na taarifa hiyo.
Assured as members of this august House that the Honorable Speaker is safe and is in good health wherever he is being held.
Ni hoja ya mbunge wa Tiaty William Kamket katika kikao cha bunge cha kujadili ripoti ya kamati ya haki na sheria kuhusu hatima ya jaji mkuu mteule Martha Koome ambayo ilizua mdahalo kuhusu alipo spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi.
The Speaker is completely safe. Now, if there be a quarantine, which I do not know which quarantine you refer to, it is definitely not a medical quarantine.
Spika Justin Muturi amekuwa nyumbani kwake akishughulikia majukumu yake ya kikazi, lakini la muhimu zaidi kupokea ujumbe maalum wa wazee wa jamii ya Agikuyu waliokuwa wamemtembelea kufuatilia utiifu wake kwa masharti makali ya kitamaduni yanayotakiwa kufuata kabla ya Jumamosi tarehe 22 mwezi huu wa Mei, anapotarajiwa kutawazwa kuwa mzee wa cheo cha juu zaidi katika jamii hiyo na pia kuwa msemaji wa eneo la Mlima Kenya.
He has followed each and every of the requirements, including not doing many things, entertaining young people, entertaining other people. So he has to really do what requires to be ritually pure.
Kati ya masharti aliyopewa Spika Muturi ni kujitenga na watu pamoja na kutojihusisha na tendo la ndoa kwa angalau siku 8. Haya yote ili awe msafi kiasi cha kukubaliwa kuingia katika madhabahu ya Wakikuyu eneo la Mukurwe wa Nyagathanga, kaunti ya Murang'a.
He's not happy with us. He would have liked it easier than it is for him.
Muturi atakuwa kiongozi wa kwanza kutoka eneo la Mlima Kenya kutawazwa ndani ya eneo hilo takatifu. Wazee zaidi ya 1000 kutoka jamii za GEMA za Agikuyu, Aembu na Ameru wanatarajiwa kusimamia tambiko hilo. Baada ya tambiko hilo la siku ya Jumamosi, Spika Justin Muturi atakuwa mzee wa cheo cha juu zaidi katika jamii ya GEMA na ataruhusiwa kuwakilisha jamii hizo tatu katika masuala ya siasa na uongozi kwenye ngazi ya kitaifa.
We are making Justin Muturi the spokesman of Mount Kenya. We have the president, but we are making him the spokesman.
Tambiko la kumtawaza Spika Muturi linajiri wakati ambapo eneo la Mlima Kenya limejipata njia panda kuhusu urithi wa Rais Uhuru Kenyatta ambaye amekuwa msemaji wa eneo hilo tangu mwaka wa 2013. Moses Waweru, Runinga ya Citizen, Nairobi.